Naomba kitu kimoja niseme, leo tumepata neema za Mungu, baraka zimeshuka, baraka Magu zimeshuka jamani, tumepanda miti na hayo ndio faida tunaziona, tuko pamoja. Ni machache tu naomba niongee tu. Sisi kama wazazi, jumuiya ya wazazi, malengo zetu ni tano: elimu, mazingira, malezi, afya na elimu. Hiyo ndio tuzingatie sana.
Wilaya yetu ina wanachama wapatao 6,008 wa jumuiya ya wazazi. Na katika jitihada za kuongeza wanachama wapya, katika kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa nne tumenunua kadi 300 na kati ya hizo tayari kadi 264 zimekwisha kununuliwa. Ulipaji wa ada, ndugu mgeni rasmi, wanachama wa jumuiya ya wazazi waliolipa ada kwa kipindi cha Januari mpaka Machi walikuwa na wanachama 74 sawa na asilimia 1.2, na wasiolipa ni 5974 sawa na asilimia 98.8. Hali inatokana na mazoea ya kuwepo siku za nyuma watu kulipa ada kipindi cha uchaguzi mpaka uchaguzi mwingine, lakini tunaendelea kutoa hamasa ya ulipaji wa ada ili kuondoa kasumba hiyo ya kulipa ada mwaka wa uchaguzi tu.
Lakini ili tuweze kushinda uchaguzi, ajenda yetu kubwa inayohubiriwa na chama pamoja na jumuiya zote ni kuingiza wanachama wapya, kusajili wanachama wapya, na taarifa zenu zifike wilayani. Wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wapya wa jumuiya ya wazazi. Kwenye hilo ni mchana na usiku. Kuingiza wanachama gani, ndugu zangu? Wanachama wapya. Na mtu yoyote asiweke kizingiti kwenye swala la kusajili na kuingiza wanachama wapya.
Lakini hapo hapo tukisherehekea na sherehe hii ya wazazi, tukumbuke kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tupo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kama chama napenda kuambia twendeni tukashiriki uchaguzi kwa sisi kugombea, kwa wale wagombea ambao tunawaona tunaishi nao kwenye jamii yetu kule na ni wana CCM kabisa, ambao wanaweza wakasimamisha bendera ya CCM kupitia serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ili awe mgombea kwenye eneo letu la vijiji na vitongoji, apate uongozi huo, atuongoze ndani ya miaka 5 ambayo tutampa ridhaa hii.
Jumuiya ya wazazi kwa sasa sio kama ile ya zamani, kama jinsi mgeni rasmi ulivyosema. Ni kwamba ni jumuiya ambayo imeamka, inachapa kazi mkoani, hata ukienda kwenye wilaya pale wanachapa kazi, hata ukienda kwenye kata. Ndio maana leo umeona viongozi wa kata, makatibu wa kata wametoka Shishani, wametoka Jijimiji, wamekuja kwenye maadhimisho haya. Zamani ilikuwa hamna. Tuwapigie makofi viongozi wa baraza lote la mkoa.
Lakini pia niendelee kuhakikishia wazazi kwamba Itumbili tunaendelea vizuri, tuna matokeo mazuri ya kitaaluma, na kwa mwaka jana tumefelisha watoto 4 tu kati ya watoto 196. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani tunaendelea vizuri na taaluma, na kwa mwaka huu mikakati tuliyoweka ni kuhakikisha kwamba hakuna mtoto yeyote anayefeli kwenye kata yetu ya Itumbili, na tuna uhakika tutafanikisha kwa juhudi ambazo tulizonazo na nguvu ambayo tunapewa na Mheshimiwa Diwani na wazazi wote. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, na kwa heshima hii mliotupatia hatutowaangusha.
Madam Stella Nehemia Mzigo ni mwalimu wa kitengo katika shule ya Itumbili Msingi. Ujio wenu umenifurahisha mimi na walimu wote pamoja na wanafunzi ambao tumekuja kuwatembelea. Hivyo mbarikiwe kwa hicho ambacho mmeweza kujipanga na kufika hapa. Mbarikiwe pia kwa zawadi ambayo mmeweza kuwaletea watoto hawa. Vile vile niwaombe tu muendelee kututembelea mara kwa mara, isiwe mwisho wenu huu. Karibuni sana.
Naitwa Neema Jacobo, nasoma darasa la 6. Karibuni sana, tumefurahi kuwaona. Nashukuru kutuona, tunafurahi sana. Karibuni tena.
Najua mna mahitaji ambayo mnayo, na ndani ya Chama cha Mapinduzi tunao wadau ambao wanawapenda, pamoja na wadau wa elimu. Nilikuwa naomba kama mtakuwa na mahitaji fulani ambayo mnafikiria kwamba ni ya msingi sana kwa watoto wenu, ni vizuri mkaandaa kama proposal ya kuomba haya mahitaji na